Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Allah amesema kwenye Qur'ani tukufu, na sisi ndiyo tuliosemeshwa katika aya ya 10 ya sura ya 61 Suratu Safi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Tumekusanyika kwenye nyumba hii kwa sababu ya kujinasibisha na imani. Wakiitwa watu kwa wito huo, wanamaanisha wale ambao ni waumini. Kwa hiyo Allah amewaita waumini, ana jambo lake anawaambia, na waumini wakiambiwa husikia, wakiagizwa wanatekeleza, wakakatazwa wanakatazika. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, sikujulishini biashara itakayokuokoeni na adhabu inayouma. Katumia lugha ya biashara kwa sababu mazingira yaliyoshuka Qur'ani kwenye miji ya Kiarabu, amali yao kubwa, uti wa mgongo wa maisha yao ilikuwa ni uchumi wa biashara. Kwa hiyo biashara ndiyo kipaumbele katika maisha yao. Biashara ndiyo yenye thamani kubwa kuliko chochote. Kwa hiyo hata kama watakuwa wanasemezwa msikitini na mtume wa Allah ndiye anahutubia, basi ilikuwa wakipata taarifa ya misafara ya biashara wanachomoka msikitini kwa kufuata biashara na Uislamu wao, lakini walikuwa wanaona huu ndo musimu, nitoke nikawahimali. Kwa hiyo Allah akawaambia, hampendi niwajulishe biashara bora itakayowasalimisha na adhabu? Maana biashara hiyo mnayokimbilia inakupelekeni pabaya, mtaangamia, mnajipeleka kwenye adhabu. Sasa hampendi nikujulisheni biashara bora itakayokuokoeni na adhabu yenye machungu? Bila shaka walitaka, wakaambiwa biashara bora kuliko hiyo ya kuuza na kununua, tu'minuna billahi wa rasulihi, biashara bora zaidi ni kuikitisha imani yenu kwa kumwamini Allah na mtume wake. Miyakubali na kuyafanyia kazi maagizo ya Allah kama atakavyokuelekezeni huyu mjumbe wake. Hiyo ndo biashara bora kuliko chochote. Na pili, baada ya kumwamini Allah na mtume wake, watujahiduna fi sabilillahi, Allah ana kitu chake cha thamani kaleta kwenu, ni dini. Na dini ni mwenendo ambao watu wanatakiwa waishi kwa mujibu wa mwenendo huo. Fanyeni hivi, acheni hili, himizeni hili, dhibitini hili. Mwenendo mzima wa maisha ya watu ndo dini. Kwa hiyo duniani watu wote wana dini zao, itakuwa tu dini aliyoshika mtu ni ya haki au ya batili. Kwa hiyo Allah kaleta dini yake, ingawaje duniani zipo dini nyingi na zina wenyewe wanazipenda na wanazilinda. Allah na yeye kaleta dini yake. Biashara bora baada ya kumwamini Allah na mtume ni kuitunza dini yake iwemo ndani ya maisha ya watu. Tena hii dini itunzwe biamwalikum wa anfusikum. Panapohitajika mali mutumie mali zenu nyinyi. Allah ni tajiri kama alivyosema, alivyojinadi kwenye hadithi tuliyosoma. Yeye ndo kila kitu, mmiliki wa kila kitu, hafilisiki. Lakini alichokupa wewe kwako ni mtihani. Anataka hizo amali alizopenda kuona mnafanya ziwe zinafanyika kwenye nyanja mbalimbali. Kuna ibada za kimwili unafanya mwili wako, kuna ibada za kiroho moyo wako ndo unahusika na hizo ibada. Kuna ibada za mali, ni mali yako, uhangaikaji wako wa machumi na biashara, na kuna ibada za kila sekta zinazohusiana na maisha mazima ya binadamu. Kwa hiyo hapa anasema patakapohitajika mali kwa ajili ya kuiendeleza dini, mutoe mali zenu. Panapohitajika ushiriki wa mtu binafsi, nafsi yake, basi nafsi zenu zitumike. Mumwamini Allah na mtume wake na muitunze dini yake kwa mali zenu na nafsi zenu. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, Kufanya hivyo ni bora kwenu. Kama mnajua kitu bora, basi kitu bora ni kumwamini Allah na kutekeleza atakavyo. Kama mtafanya hivyo, yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Munafanya makosa kila wakati, lakini mkikaa kwenye msimamo, mkifuata utaratibu, yeye atakuwa ni mwepesi wa kukusameheni makosa yenu. Maana kwenye mengi mazuri mnajitahidi. Kwa hiyo kuteleza kwenu kudogo kudogo, akiona jitihada yenu kubwa kwenye dini, na yeye anakuwa ni mwepesi kukusameheni. Yaghfir lakum dhunubakum, atakusameheni makosa yenu. Wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na atakuthibitishieni kuingia kwenye pepo yake yenye mito chini yake. Wa masakina tayyibatan fi jannati adni, atakuwekeni makazi mazuri kwenye pepo ya ukazi. Dhalika alfawzu alazim, kupata hayo ndiyo mafanikio makubwa. Mtu yoyote anaye lengo huwa anajitahidi afanikiwe kufikia lengo lake. Kwa hiyo mwenye kujua kuna maisha baada ya haya, anaonyesha juhudi yake na jitihada yake awemo katika waliofanikiwa. Kwa hiyo kuyapata hayo, dhalika alfawzu alazim. Wale wanaokuwa wanatafuta nafasi, fursa ya mafanikio, mafanikio makubwa ni mtu kupata radhi ya Mola wake akaenda peponi. Hayo ni mambo ya akhera, kuingia peponi. Wa ukhra, lakini kuna na jengine. Mkisimamia dini kwa mali zenu na nafsi zenu, kuna na jengine, tuhibunaha, nyinyi mnalipenda hilo jengine. Wa ukhra tuhibunaha, kuna na jengine nyinyi wenyewe mnalipenda hilo jengine ambalo ni la hapa hapa duniani, atakupeni pia na hilo Allah. Nasrun min Allahi wa fathun qarib, ni kupata nusra dhidi ya maadui zenu. Dini ni ya Allah, ni njema ikitekelezwa hapa duniani, lakini ina maadui. Wanaopenda dunia, maadui zao ni watu wanaowekeza kwa ajili ya akhera. Kwa hiyo hamtokuwa salama, hamtopata nusra kama na nyinyi hamjawa makini mkatengeneza uwezo wa kujilinda, na Allah akawa yuko pamoja na nyinyi kwa kuwasaidia na kuwanusuru. Kwa hiyo mkishikamana vizuri, mkaitunza dini yenu, hili jengine Allah atakupeni nasrun min Allahi, mtapata ushindi dhidi ya maadui zenu, wa fathun qarib, na Allah atakufungulieni vikwazo ambavyo maadui zenu wamekuwekeni. Wabashiri almu'minin, wabashirie watu watakaothibiti kwenye imani. Ndugu zangu katika imani, dini si mali ya mtu binafsi, wala sio kitu cha kabila fulani, wala sio mali ya eneo fulani la kijiografia katika maeneo yaliyo juu ya ardhi hii. Dini ni mfumo au mwenendo wa maisha aliyoupanga Muumba, anataka kuona implementation yake kwenye jamii ya watu. Na watu ambao wanapaswa wasimamie dini ni waumini kama walivyoitwa kwenye hiyo aya ya 10 sura ya 61. Kwa hiyo kama na sisi tunapenda hayo yaliyobashiriwa hapo, mafanikio ya akhera na hapa duniani, tunapaswa kuichukua dini yetu na tukaiweka katika nafasi ya kwanza, ikae katika hadhi yake, basi kila kitu kitakuwa ni sahali chepesi, na tutapata manufaa ya maisha yote mawili, maisha ya dunia yetu na maisha ya akhera pia. Ayuha alikhwatu alaiza, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin.
Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu.